Rais mteule wa Marekani aliyeshinda kwa tiketi ya chama cha Republican Donald Trump ameweka historia mpya kama rais aliyewahi kuitumikia nchi hiyo kwa awamu mbili katika nyakati tofauti tangu afanye hivyo Grover Cleveland miaka 132 iliyopita. Katika matukio ya uchaguzi wa taifa hilo kubwa duniani, Donald Trump ameweka historia hiyo mara baada ya kushinda uchaguzi dhidi ya mshindani wake wa karibu na makamu wa rais wa nchi hiyo Kamala Harris kutoka chama cha Democratic. Trump alichaguliwa kwa mara ya kwanza kwa rais mwaka 2016 akimshinda aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo wakati wa Barack Obama, Hillary Clinton, na kuahidi kufanya Marekani kuwa bora tena akitumia kauli mbiu yake maarufu ya Make America Great Again. Hata hivyo, Trump alishindwa kutetea kiti hicho baada ya kupoteza uchaguzi wa urais dhidi ya Rais Biden mwaka 2020 wakati wa janga la kimataifa la Uviko 19 na kurejea tena katika kugombea nafasi hiyo ya urais mwaka huu wa 2024. Uchaguzi mkuu wa Marekani kwa mwaka 2024 umefanyika Novemba 5 ukihusisha wagombea watano akiwemo mtoto wa rais wa zamani wa Marekani Robert F. Kennedy Jr., Chase Oliver na Jill Stein kutoka chama cha Kijani. Kurejea kwa Trump katika ikulu ya White House kunamfanya aingie kwenye historia pekee baada ya Cleveland ambaye alishika nafasi akiwa rais wa 22 na wa 24 wa Marekani. Alihudumu vipindi viwili visivyo mfululizo, jambo lililomfanya kuwa ndiye rais pekee katika historia ya Marekani kushika nafasi hiyo mara mbili kwa nyakati tofauti. Cleveland alikuwa rais kwa mara ya kwanza kutoka mwaka 1885 hadi 1889, kisha kuingia tena madarakani kutoka mwaka 1893 hadi 1897. Ushindi wa Trump ni pigo jingine kwa wanademocratic ambacho kwa mara ya pili ndani ya miaka 8 kinashindwa kushinda uchaguzi kikiwa kimesimamisha mgombea mwanamke. Trump aliyekuwa akipigiwa debe vilivyo na bilionia nambari 1 duniani Elon Musk ameahidi kutekeleza sera za kukuza uchumi, kudhibiti wahamiaji haramu na kutatua migogoro mikubwa duniani ikiwemo vita ya Urusi na Ukraine ndani ya muda mfupi. Hata hivyo, sera zake hazikuwa bayana zaidi juu ya uhusiano wake utakavyokuwa na mataifa ya Afrika ambayo yamekuwa yakivutana kuhusu nafuu za kibiashara na kutaka kuimarisha mahusiano ya kibiashara zaidi. Viongozi mbalimbali duniani akiwemo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron umempongeza kwa kuchaguliwa, wakiahidi kufanya naye kazi katika kipindi cha uongozi wake wa miaka 4 ijayo inayotarajiwa kuanza Januari 2025. Asante kwa kusikiliza na kutazama. Hii ni Nukta TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na watu wengine waweze kupata taarifa hizi. Tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, X, zamani Twitter pamoja na TikTok. Kote huko tunafahamika kama Nukta Tanzania.
Nukta TV.